Kaka Suma. Ndugu yangu, Mwanza sio pa kuoa. Bwana, naamka eti asubuhi shemeji yako kajiamlia tu na eti kaondoka kaenda kwao Mwanza. Kwamba hajajiamlia ni mimi.
What?
Ilikuwaje sasa? Jana kipindi tunalewa nikawa na chati na mama mkwe. Nikamwambia
God have mercy upon us.
saa 8 usiku nikamwambia wapi hiyo? Sasa Suma ndugu yangu, natuma message unaniangalia. Ulivyokuwa unasogelea simu yangu nakwambia wewe sio TCRA. Baba mkwe alivyonipigia nikamwambia mpe demu wako simu. Mama. Suma unaniangalia kweli? Nataja uchafu hivyo unaniangalia. Nikasema
God have mercy upon us.
Nikamwambia mama mkwe kamzidi uzuri mtoto wake. Kwamba nimechoka kula mayai nataka na kuku.
Wetin be this?
Hivi
Wetin be this? Wetin be this?
Suma sasa kwa nini Sasa ninavyokuambia wewe sio TCRA jamani, huoni kama ni pombe unipole simu ndugu yangu.
Jesus, Jesus.
Nikasema tarehe 8 na wafuata Mwanza huko huko. Kwamba nikaongezee mahali kwa ajili ya bimku. Jamani Suma. Hizi pombe sasa niache. Suma hapo nimechanganya taarifa, hebu nisikilize. Sasa sijui tunafanyaje ndugu yangu, kama unaweza kuwapigia hebu wapigie. Sasa hawezi kupokea. Sasa ni muwe mama mkwe Suma. Huoni kama hapa niache pombe ndugu yangu.
Yes, jamani huyu Aslay Miogo sasa kavurugwa, anataka kuimaliza Tanzania. Na sasa hivi ni zamu ya Mwanza. Aslay Miogo Mwanza. Kwa mara ya kwanza tarehe 8. Mwanza nzima inaenda kula miogo kwa Aslay Miogo. Mitaa gani sasa? Iseni karibu na hospitali ya Tanzanite. Mwanza nzima, unaelewa maana ya Mwanza nzima? Mwanza nzima inaenda kula miogo kwa Aslay Miogo tarehe 8. Ukikosa umejitakia. Tarehe 8 Mwanza yote kwa nani? Mimi nimemaliza.